I have kept the faith. I have fought a good fight. I have finished my course. Before you finish, you must fight. Let me tell you something, mtu wa Mungu, ya kwamba maisha, this life, kama utapokea kitu kizuri na ukae nacho, vita ni lazima. Vita ni lazima. Kama utapokea na ukae nacho, I've come to tell you, ni lazima usikwange na hasira ya kiroho at times. Lazima saa zingine ushikwe na hasira ya kiroho na usema kwamba haiwezekani, liwalo na liwe, jinsi ambavyo nimeanzisha lazima nitakamilisha, vile ambavyo imeanza lazima itakamilika vizuri, vile ambavyo Bwana alinianzishia lazima itakamilika, vile ambavyo alinena juu yangu, no devil, no power, no darkness can stop it. No darkness, no power can stop it. Whether the devil likes it or yes, I've come to decree upon your business, upon your job, upon your family, upon your ministry, ya kwamba no devil, no witch that can stop it. In the name of Jesus, nisikie mimi na mtu ambaye ameamini, I say no power can stop you. In the mighty name of Jesus. Kama Paulo alimaliza Child of God, kuna watu ambao wametembea na Mungu mpaka wakajua kwamba hakika nimetimiza kila kitu. Kwa nini wewe ukuwe na hii mawazo ya kwamba hakuna mahali unakwenda? Kwa nini wewe ukuwe na mawazo hii ambayo inakwambia kwamba wewe huwezi pokea? Kama watu in their lifetime walifanya kila kitu na wakamaliza, before they died, before akufe, Paulo anamwambia Timotheo, nimepigana na nimemaliza vizuri, nimepigana na nimemaliza. I have fought, I have won, I have fought, I have finished, I have fought, I have finished, I have fought, I have finished, I have fought, I have finished. Yule ambaye alisema kwamba wokovu wako utakaa bure, yule ambaye alisema kwamba wokovu wako utachekwa, leo nimekuja kukwambia ya kwamba vile ambavyo Bwana akamkumbuka Sara akamaliza na kicheko, hata nawe pia unamaliza na kicheko katika jina la Yesu. Utaangalia mjengo wako na utaanza kucheka, na utaangalia nyumba yako na utacheka kwa furaha, utaangalia kazi yako na utacheka kwa furaha, utaangalia huduma yako and you shall laugh, and you shall laugh. Napenda jinsi ambavyo Zaburi nasema ya kwamba natizama na wale ambao wanakaa katika kiti cha enzi, wale ambao wanakaa mbinguni watatizama na watacheka, maana yale ambayo Bwana amesema, yale ambayo Bwana ametenda, tizama, they are marvelous before us. Nasema utatizama and you shall laugh.
Amen.
Ah, Sabakanda Bayata. I say you will laugh. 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 Nasema na mtu ambaye kila wakati amekuwa na huzuni kuhusu jambo moja, nimekuja kukutangazia, you will laugh. You will laugh. You will laugh. In this month, you will laugh. Nasema kicheko kitajaa kinywa chako, kicheko. Nasema kicheko kitajaa kinywa chako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kicheko kitajaa kinywa chako. Nasema kicheko kitajaa kinywa chako. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. So battle, vita ni lazima kwetu, maana hiyo peke yake ndio sehemu yetu ya kupokea vyetu. Hiyo ndiyo njia peke yake ya kuchukua vyako. Sikiza mtu wa Mungu, nisikiza vizuri.
Hii maisha inakupatia kile kitu ambacho umekiamrishwa ukapokea. Kama ni mtu ambaye utakuwa ukikaa ukingojea vitu vikuje your way, child of God, shetani atakuleta mpaka vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo havina maana, ambavyo havina utukufu wa Bwana, ndivyo ambavyo utapokea. Lakini wakati ambapo you start to lay a demand, you will possess that which is yours. Ndio maana ukisoma Deuteronomy chapter number 2 and verse number 24, Deuteronomy 2 chapter number 24, Bwana akaambia wana wa Israeli ya kwamba tizama, hii ardhi nimewapatia, hii ardhi ambayo iko kwa mikono ya mfalme wa Sihon nimewapatia. Irrespective of whether it is occupied, it has been given to you. Wakati ambapo alikuwa anapeleka Kanaani, hakuwapeleka mahali ambapo palikuwako pako tu tambarare, hakuna mtu amekaa. Kuja kuambia mfanye biashara hapa ya kwamba wakati ambapo ulikuwa umeingia kwa biashara, wakati ambapo umeingia hapo kazini, utapatana na mtu ambaye pia alikuwa anangojea promotion yake. Utapatana na mtu ambaye alikuwa anangoja promotion, na wakati ambapo atakuwa anakuja naonekana kwamba wewe mambo yako yanaenda vizuri, wewe mambo yako yanakwenda vizuri.